Sasa ya ma
Kwako. Habari njema alituhubiria na kutukaribia,
kuja sana
akatangaza mwanga wa neema.
sani.
Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako.
Pole pole pia hivyo eh. Balance pole pole.
Unipe moyo wangu, ewe Yesu Mkombozi wangu, shinda kwangu nami daima kwako. Mchungaji wangu mkuu ndiye Bwana Yesu, sikosi kitu kamwe, uniongoza kwenye njia nyofu.
So wakati kwaya inaendelea, niwaomba hao wamama wenye walikuwa wamepewa kazi wakuja watengeneze mama alale vizuri. So kwaya tuendelee na wimbo.
Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wangu, ewe Yesu Mkombozi wangu, shinda kwangu nami daima kwako.
Tena hii marashi.
Habari njema alituhubiria na kutufungulia, akatangaza mwaka wa neema. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako.
Haya.
Unipe moyo wangu, ewe Yesu Mkombozi wangu, shinda kwako nami daima kwako.
Nene.
Mchungaji wangu mkuu ndiye Bwana Yesu, sikosi kitu kamwe, uniongoza kwenye njia nyofu.
Yo chukar. Suppose kewekta ketyo.
Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, ewe Yesu Mkombozi wangu, shinda kwangu nami daima kwako. Baraka na heshima na utukufu uweza kwa yeye, Mwana-Kondoo wa Mungu milele. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Ndiye Bwana Yesu, sikosi kitu kamwe, uniongoza kwenye njia nyofu. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, ewe Yesu Mkombozi wangu, shinda kwangu nami daima kwako.
Haya, mtatulia, tutulie sasa. Tutulie. Naomba tutulie. Leo tunatimiza kazi ya kuzika mwili wa mtumishi huyu ilivyo desturi ya waumini. Tunaomba kwa matumaini Mungu afufue mwili wa huyu siku ya mwisho. Dada huyu alizaliwa upya kwa ubatizo, tunasadiki kwamba amekwisha ingia katika makao ya Baba yake mbinguni. Tuombe. Ee Mungu, tunakuomba ulibariki kaburi hili, kumweka na malaika wako mtakatifu alilinde. Sisi tunamzika leo mwili wa Maria katika kaburi hili. Roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa Kristu Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kumuita dada huyu na uweka mwili wake udongoni, tuna hakika dada huyu hakusaliwa bure. Mungu ameisha kumpokea na kumjalia heri ya mbinguni. Sasa kwaya tupe wimbo. So wale ambao walisema tutapokea mwili ndani waende. Au wana wawili waingie ndani. So mtaingia, mwingine atakaa hapo.
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Sasa tunataka tujipange.
Sasa kwa amani nitalala na kupata usingizi. Mikononi mwako naiweka roho yangu.
Matosir wer simapanya ng'weny.
Hiyo kamba So nilikuwa naomba msaidiane hivi. Acha niwaambie. Msaidiane hivi. Funga hizo kamba zote, pia hata kama hao wako ndani. Pia lazima mtasaidia kushika kwa hiyo makamba. Pia hata mtapeana direct tu hivi. So nyinyi mtainua, lakini hao watakuwa wana support iteremke pole pole. Hakuna njia. Watakuachilia. Unajua wanafikiria ati ni nguo ile wakupeana hivi. Hapana. Sasa weka makamba iende across, unga kamba iko mara mbili. Unaona kamba ya mwisho mwisho unga iko mrefu, alafu mtapitisha across. Usifanye kitu ile itaenda mzuri. Kama mtashika tu mnayofika hapo mnawachilia. Unajua na unaona huyu watu kama hata nasema kwa huko kama hata kwa huko watu. Haya, weka ingine katikati hapo. Unajua basi naomba mtu angekuja hapa pia. Hapo mtu. Haya sawa, kujeni tu pole pole. So pole pole tu. So naomba kabisa tu. So ninaomba hawa hamuna kazi sana mwenye mko hapa. Kazi yote ni hii watu wawili wawili hapa. Mwingine hapa na mwingine wawili wawili mbele. Hakuna kazi mingi hapa, kazi yote iko hapa. Na bas good. Hivyo pole pole sasa hivi. Iko sawa sasa. Iko sawa sasa. Acha tuende tu. Iko sawa, iko sawa. Pole pole tu iko sawa. Good. Sawa. Unaona? Nafikiria mngeshika na hiyo kamba. Bas. Sasa mtasonga sasa tupala nisikae mzuri. Good. So unaona amungeshika na hiyo kamba. Mngewacha hiyo kamba. Kujitaban ya mage sisi. So nitaomba huyu mwenye hapa asongeshe hivi. Bas, songesha nyuma kidogo, songesha nyuma huko. Na yaani isonge ukuta huko. Na kuna tele kidogo. Kidogo tu kiasi. Hapo hapo, basi hapo.
Atorto kwa saa nyumwechu amlanchi lo kidogo.
Haya, mtoke nje sasa. Sasa mtashika mshika hapo mkono. Haya, fungua. Mache
Kila
kichwa ilalie masikio. Iwe kabisa metit yani at least mpaka iangalie ukuta. Bas. Angalia tu hilo.
Ngoja video hivi ile nekaje. Hebu inua kichwa kidogo.
Kila wakati, kila wakati,
Ah, iko sawa, iko sawa sasa. Sawa sasa, funika sasa.
kila wakati, kila wakati,
Ah, sawa sasa. Hebu angalia kichwa, angalia kichwa.
Kila wakati, kila wakati, mpate kuokoka. Kila wakati, kila wakati, mpate kuokoka. Kila wakati, mpate kuokoka. Kila wakati, kila wakati, mpate kuokoka.
Ah, hiyo inakaa
Kila wakati, kila wakati, mpate kuokoka. Kila wakati, kila wakati, mpate kuokoka.
Ah, inaendanga hivyo. Basi tutatulia, tunaendelea sasa na sala. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu na Bwana akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini utafufuliwa siku ya mwisho. So kwaya tuendelee na wimbo familia. So ninaomba kama wewe ni mtu uko na longi, chukua kijiko na jembe. Unless kama una longi, ndio usichukue kijiko na jembe. Tusaidiane, naona watu wachache wanafanya kazi. Kila mtu shika kidogo kidogo ndio tumalize kazi.
Yeah.
Tutasongea kidogo nyuma kidogo eh. Naona.